Unatufuatilia kwa kupitia YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA. Unaweza ukatufuatilia, unaweza ukashare pia na mwingine. Time kama hizi tunakuwa tunaungana hapa live, unaweza ukasikiliza No Filter na ukazidi kujifunza kuhusu maisha. Kumbuka msikilizaji, haya ni maisha halisi ya kweli. Ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndio. Ndugu yetu anaitwa John, anatueleza haya. Anasema haya ni yale machache kati ya mengi ambayo nimepitia. John anasema kwa binti kama mimi, mwanamke kama mimi, najisikia vizuri. Nimekutana na mwanaume ambaye kiukweli ni wa muwazi kabisa. Amenionyesha upendo wa dhati. Ameonyesha kabisa ni mwanaume bora ambaye nastahili kuanza naye safari ya maisha ya ndoa. Sasa ujio wa kuja nyumbani, maandalizi na kila kitu kinaendelea vizuri. Nasi tuko tunangoja. Hii ni siku ambayo tuliingoja. John anasema ndo hii leo nasema mwanaume huyu aliyeniahidi ya kwamba rasmi anakuja na kufanya utambulisho anakuja. Shangwe kwenye familia yangu, mamangu, babangu na ndugu zangu na marafiki zangu pia. Tumejumuika pamoja kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Ndio. Naikumbuka siku hii kwa sababu ni siku maalum ya kupokea ugeni. Si unajua? Yes, nami niko ndani nimewekwa huko. Kuna muda maalum ambao nitatoka. Lakini kwa sasa hivi zoezi linalofanyika tunaongoja wageni. Basi wageni walianza kuja. Wageni walikuja nyumbani kwetu. Magari yalikuja mengi nyumbani kwetu. Nakwambia mpaka watu wanaulizana, huyu mwenzetu anaolewa na nani? Idadi ya watu waliokuja na magari ambayo yamepaki, unashangaa. Ina maana ni kila mtu amekuja na gari yake. Unajua shughuli kama hizi tunaweza tukakodi au tunaweza tukatumia usafiri tukakaa kwenye gari wanne watano. Sasa magari yamekuwa mengi. Ina maana kila mtu kaja na usafiri wake. Tena nataka nikwambie, usiseme tu magari ya kifahari ndio ambayo yamekuja kupaki nyumbani kwetu. Mimi najua zaidi kwamba naolewa na mwanaume wa aina gani. Ndio. Na Amanda usisahau, alikuwepo pamoja nami katika kushuhudia ile tukio. Ndio. Amanda alikuwa akiniambia unaenda kuwanyoosha huu mtaa. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akasema huyu ne miaka inasogea kuolewa haolewi, wanataka ufanye haraka, kumbe Mungu amekutuliza, kuna mtu wako kuja kukuheshimisha. Sasa tazama, mtaa mzima wanashangaa, kuna mwanaume mmoja amekuja kutoa mahari hapa. Basi taratibu za kifamilia zilifanyika, wajomba zangu na nini walikaa wakazungumza, maafikiano yakafikia mwisho, na utaratibu wa masuala ya mahari yanatofautiana tofautiana japo yanafanana. Dakika zilifika, niliitwa pale, nikasimama hapo na mimi nikaulizwa maswali mawili matatu, na jambo likawa jambo, na hatimaye sasa rasmi tunaenda kwenye shughuli. Na maanisha shughuli ina maana na kuvishwa pete moja kwa moja, maana mchumbangu aliniambia leo leo atanivisha pete, anataka nivishe pete nyumbani. Yeye ndo anajisikia vizuri, sio kukodi ukumbi sijui nini, hizo ni hatua ambazo zitafuata. Basi nayakumbuka haya ambayo yaliweka historia na heshima sana kwenye maisha yangu. Nilishajiandaa, namshukuru Mungu. Nilivishwa pete ya thamani. Mama mkwe ambaye ni mama wa Peter alikuja na marafiki zake pambe kweli kweli, wanawake tunasema wale wanawake na ngai, wanawake waliopendeza, wanawake ambao wanaonekana wanamiliki uchumi, wamejaa dhahabu kwenye vifua vyao, mapete ya dhahabu, yani ni watu wanatoka familia bora. Nilifurahi sana kuona ahadi ambayo mpenzi wangu Peter amenitimizia. Basi tulimaliza. Nakumbuka nilibaki hapa na familia yangu, babangu ambaye nyakati zote tulikuwa pamoja, tumefurahi pamoja, tumekula pamoja, aliniambia naomba niongee.
Japo kwa muda mfupi na we binti yangu. Nilimwambia sawa baba. Baba aliniuliza swali. Mwanangu, ni jambo la baraka sana. Tena kama hili ambalo umeleta heshima katika familia. Naweza nikakuuliza maswali machache? Nikamwambia baba niulize tu. Akaniambia sawa. Imekuchukua muda gani kukaa na huyo mwenza wako? Nikamwambia baba, kwa nini niulize hili swali? Nilishajibu hili swali. Hata mama nilishamjibu. Ni zaidi ya miaka 3 baba. Akasema sawa. Miaka 3. Umepata muda wa kujitosheleza kumfahamu zaidi huyu mwanaume? Nikamwambia baba, kwa nini unaniuliza maswali hayo sasa? Akaniambia kwa sababu ndo leo namuona kwa macho yangu. Labda mamako amemuona before, lakini mimi ndo nimemuona leo. Nikamwambia baba, kama umemuona leo unataka kusema nini? Akasema ninahisi kama familia yao ni familia wanamiliki mali nyingi sana. Mbona hukunieleza kuhusu hilo? Nikamwambia baba, labda ni mama yake ndiye ambaye ana mali nyingi. Yeye ni mpambanaji, japo sio mtu wa maisha ya chini, ana shughuli zake za kumuingizia kipato. Kusema swala la kimaisha hayuko chini, yuko vizuri sana. Akasema sawa mwanangu, unajua kwa nini nakuuliza? Nikamwambia ndiyo baba. Akaniambia mwanangu, ndoa ni jambo la heri, ndoa ni jambo la baraka. Mimi naamini katika kukutana na mtu sahihi katika maisha, lakini naamini kujipa muda kumjua huyo mtu. Unapojipa muda kumjua mtu, na Mungu naye waga anatia baraka zake. Kama kuna mambo yaliyojificha katika muda wa kuzidi kujipa muda, unaweza ukajua kilichojificha. Lakini kama hutajipa muda wa kujua, hautajua ambako unajikuta huko ndani ya ndoa. Sikuelewa kwa nini baba ananiambia sentensi hizo. Zoezi la awali limeshafanyika. Wasiwasi wa baba ni nini? Na hata nikamwambia baba kuna shida yoyote? Akaniambia hakuna shida yoyote, nimetamani tu kumjua zaidi. Nikamwambia baba, naamini utazidi kumjua zaidi, kwa sababu hivi ninavyozungumza huyu ni mkwe wako tayari. Mawasiliano yake, ukitaka kumuona ni mtu mwenye hekima sana. Baba akasema sawa. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mama. Nilimwambia mama, kwa nini baba ananiuliza haya maswali? Mama akaniambia, si unamjua babako? Anataka kila mtu amjue kwanza. Watu wenye uchumi kama hawa watakao utawajua saa ngapi? Watu ambao leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho yuko hapa, kasafiri kaenda kwenye project yake. Nimemwambia tumtakie mtoto baraka. Tuamini Mungu amefungua mlango na kila kitu kiko sawa. Mimi nikamwambia mama, baba asiwe na wasiwasi. Ananiuliza nimemchunguza kwa miaka mingapi. Namwambia baba, tuko naye muda mrefu, asiwe na wasiwasi. Lakini nataka nikwambie ukweli kutoka ndani ya moyo, mimi mtu huyu sijamchunguza kwamba na miaka naye. Hapana. Unakutana na mtu ana nia ya dhati, anataka kukuoa, unampeleka nyumbani, anakamilisha taratibu. Wewe unachowaza hapa na nachowaza hapa mimi sasa hivi niingie tu kwenye ndoa. Ndiyo shauku niliyokuwa nayo kwa sasa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa John. John anasema Amanda alinipa company kwa siku kadhaa na akarejea katika mji wake kuendelea na harakati zake za maisha. Mimi nikabaki hapa mjini. Kumbuka niko na mwanaume ambaye yuko busy sana na shughuli za hapa na pale, na amenielekeza hilo na mimi nimejua hilo na niko tayari kuishi maisha ya namna hiyo. Kuwa na mwanaume mpambanaji ndio hivyo, lakini ana support. Sasa kuna haja gani kuwa na mwanaume anakuganda muda wote na changamoto ikitokea hawezi kukusaidia? Ni heri huyu ambaye ni mpambanaji, lakini changamoto ikitokea yuko na wewe. John anasema sasa nataka nikurejeshe kwenye hili hapa. Nilipovishwa pete ya uchumba. Ndio. Na mimi sasa hivi rasmi ni mchumba wa mtu. Mimi ni mchumba wa Peter. Lakini mimi niko na bad boy wangu ambaye yuko tu kwenye maisha yangu. Huyu anapatikana wakati wowote. Kipindi fulani niliamua kustop. Yani katika hizi nyakati michakato ya mimi kwa kuvishwa pete nilistop. Sikuwa nataka sana kumiti naye. Na nilikuwa namwambia kabisa, unajua Mimi hapa sasa hivi naelekea kwenye hatua kubwa zaidi ya mambo ya ndoa. Sitaki nisije nikaharibu mahusiano yangu. Lakini huyu bad boy wangu alikuwa ananiambia usinifanyie hivyo bwana, usinifanyie hivyo. Kwa hiyo nilivyokuwa nimevalishwa pete ya uchumba, rasmi ni mchumba wa mtu, nilikuwa sitaki kujihusisha naye sana. Lakini anaweza akanitumia message akaniambia, kwani baby hujanimiss? Hivi hivi serious kabisa. Hivi are you serious? Kwani tusipate muda tukazungumza? Hujamiss kunywa pombe na mimi? Hujamisi kampani yangu? Anaanza kunikumbusha vistori fulani vya kunisisimua. Nakumbuka siku hiyo aliniambia nimekumisi na hisi kuumwa, basi naomba uje, unajua sisi ni wapenzi, najua hatua ambayo umeenda, basi njoo hata uniage, njoo uniage vizuri kipenzi changu. Na mimi nikamwambia nakuja kukuaga. Hiyo ni mara moja tu, hiyo michezo mimi sitaki. Akaniambia wewe ndio mwanamke wangu na kujua, huwezi ukaniacha nikateseka na wakati wewe upo. Tulizungumza hayo, na ukweli namna ambavyo tulizungumza, hali fulani ya kutamani kuwa na bad boy wangu ilinijia. Narejea tena kukwambia nimeshatolewa mahari, nimeshavalishwa pete, lakini huyu unaenda anasema twende tukafanye zoezi moja, kwa lugha nyepesi tukaagane, au kwa lugha nyingine kiagio. Unaijua hiyo? Ehe. Joan anasema basi nakumbuka siku hiyo nilijiandaa na bad boy wangu akaniambia njoo ghetto, maana bad boy wangu ana ghetto lake. Moja kwa moja nikafika pale, akanihug, niambie baby nilikumisi sana, kaandaa pombe kama zote. Yaani huyu ni bad boy ambaye tunakunywa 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 tena. Na nilienda mapema sana. Mapema. Mefika pale tukaanza kunywa, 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 anavuta sigara. Anapenda pia na mimi nivute sigara. Navuta japo sio mpenzi sana. Lakini yeye anavuta mpaka mabangi manini, yani hivyo mtu mmoja hivyo yani. Tulikaa sana. Nakumbuka Peter alinipigia simu na nikamwambia kuna mambo nafuatilia, nimeenda nyumbani kwa mama. Yani nilimwambia naenda nyumbani kwa mama, kuna vitu nafuatilia baby. Akaniambia sawa, basi ukimaliza utaniambia. Lakini ni uongo, niko kwa bad boy wangu. Na leo zoezi moja si tuna have fun hapa. Maana bad boy anasema sisi ndo tunaagana. Si ndo tunaagana? Basi ilikuwa ni hatari. Chakula aliagiza tukajifungia humo. Nakumbuka mpaka saa 3 usiku. Nikwambie majira ambayo tulikutana na huyu bad boy wangu mapema kwenye majira ya saa 4 hivi na nusu asubuhi. Kwa hiyo nikashinda huko mpaka majira ya usiku. Nikamwambia naomba usije tena ukasema unataka tena, tafadhali sana. Akaniambia najua tu utanimisi. Unadhani huyo mwanaume wako atakupa furaha kama anayokupa mimi? Hamna kitu kama hicho. Mwanaume ambaye yuko busy hivyo atakuwa na time na kukupa furaha wewe? Najua utanihitaji and niko hapa kwa ajili yako. Tuliagana. Na John anasema nikarudi zangu moja kwa moja nyumbani. Sio nyumbani kwetu, kwenye nyumba yangu ambayo mimi nakaa. Na mama alikuwa ananiambia bwana, kwa sababu tuna michakato hii itaanza, nataka uje hapa nyumbani. Kwa hiyo namwambia mama sawa sawa, nitaenda nyumbani kwa mama, lakini kwa sasa hivi bado niko hapa kwangu. John anasema nimefika zangu kwenye nyumba yangu, nikaoga tena, nikavaa night dress yangu, nikakaa kitandani, nikampigia simu Peter. Nakumbuka Peter akapokea simu. Akaniambia baby wangu. Nikamwambia sorry baby, ratiba zilikuwa ni ngumu sana. Nimeenda nyumbani, makazi hapa na pale, si unajua tena maandalizi ya kusema tunaanza vikao pia kwa ajili ya kitchen party, kwa ajili ya send off, kuna watu inabidi tuwajuze kuhusu kikao chetu cha mwanzo. Yani baby nimekuwa very busy. Akaniambia najua. Najua. Lakini nikwambie baby, usijipe pressure sana. Hauhitaji watu wengi sana waje kwenye shughuli yako. Usitumie nguvu sana. Mimi nitasupport kila kitu pale ambapo utanihitaji. Si unajua? Nikamwambia ndio. Akaniambia nahisi kama umechoka sana leo.
Nikamwambia hapana baby, hata sijachoka. Kwa nini unasema hivyo? Akasema na feel sauti yako. Ni nini umefanya, mbona umechoka sana? Nikashtuka. Nikacheka, nikaambia baby, unaongeaga yani sentensi za kushangaza sana. Nimechoka na nini? Yani cha kunichosha mpaka sauti zaidi ya shughuli hizi kwa mwanamke za kawaida. Kwenda tu kuhangaika na kutafuta tuzungumzie na huyu na huyu kwa ajili ya kikao baby. Akasema nahisi kama kuna kitu cha zaidi kimekuchosha. Nikashtuka. Nikamwambia bibi hapana. Hakuna zaidi ya hicho. Akaniambia sawa. Akaniambia nisikuchoshe sana, maana umechoka sana. Halafu baby, kwa nini unaipenda hiyo night dress? Nikashtuka. Nikamwambia kwani umejua nimevaa night dress ipi? Maana hii ambayo nimevaa haijui hivi, unanielewa ninavyokuambia maisha ya mimi na huyu mwanaume? Ni lini tumekaa hivi? Nakwambia ni kule ambako nilienda kwake. Yaani sio vitu vingi anajua kuhusu mimi, hasa pia mambo yanayohusisha na kuhusu mavazi, tena ya kulalia. Aliniambia mimi sipendi hii, sijaipenda. Niligeuka kwenye kile chumba kaskazini mashariki kusini. Kwani huyu mtu ananiona? Nikaambia baby, sipendi utani wako. Mimi utani wa hivyo sipendi. Unajua mimi niko hapa chumbani peke yangu. Akacheka akaniambia pumzika. Akaniambia unakumbuka sentensi niliyokuambia? Wewe ni mwanamke wangu. Tangu siku ile tulipoingia makubaliano, ni mwanamke wangu. Na sitaruhusu mtu yoyote akuumize au akushawishi kwa namna yoyote uwe naye kimahusiano. Nikamwambia kwa nini bebe unazungumza sentensi za namna hiyo? Akaniambia I don't know. Nimefeel kukuambia hivyo. Nakupenda sana na nikutakia usiku mwema. Joan anasema basi tuliagana mimi pamoja na mpenzi wangu Peter. Ni mambo ya kufikirisha kidogo, lakini nilikuwa kweli nimechoka sana. Lakini pia nilikuwa nimekunywa pombe sana. Nikajiegesha nikalala zangu. Joan anasema nayazungumza haya kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Pamepambazuka. Mimi nilishtushwa na simu yangu. Simu yangu inaita. Na Joan anasema nikaona anayenipigia ni mmoja kati ya washikaji zangu. Yaani washikaji tu, unajua kwenye maisha tuna washikaji tu kitaa huko. Nikapokea. Akaniambia mambo vipi Joan? Nikamwambia niko poa. Akaniambia Joan, haujapata habari mpaka sasa hivi? Nikamwambia kuhusu nini? Kuhusu nini? Maana hapo nilikuwa nimejiegesha, nilichukua tu simu nikawa ninasikiliza nikiwa niko nimelala. Alivyoniambia nikawa nimeamka nimekaa. Nikamwambia kuhusu nini? Kuhusu nini? Akataja jina la bad boy wangu. Nikamwambia kuna nini? Wewe kuna nini kwani? Akaniambia huwezi amini. Mshikaji ameamka asubuhi. Yaani mshikaji, yani bad boy wangu yani ameamka, yani palivyopambazuka asubuhi. Wakamkuta bad boy wangu amefariki. Si kuna mtu ananielewa? Yani mwanaume wangu ambaye nilikuwa naye jana, yani usiku ambao huu leo mimi nimelala pamepambazuka, muda mchache ambao tuliagana, mimi nimeshtuka hivi kumesha kucha na kupambazuka, naambiwa yule mwanaume hajaamka. Ina maana ni amefariki usingizini? Ni nini kimetokea? Ikawa ni taarifa ya kuniogopesha. Nikamwambia wewe, ni lini imetokea? Akasema lini imetokea, amefariki asubuhi, yani haijulikani ni muda gani, lakini mshikaji amefariki. Joan anasema nilihisi kutetemeka mwili wangu yani nilihisi mpaka vipele vile vya baridi. Kwani nini kimetokea? Yani kuna kitu gani? Kwani bad boy wangu alikutana na nini? Nikiwa nataja jina lake. Joan anasema huyu mtu akaniambia naendelea kuwajuza washikaji bwana, ndo hivyo bwana, kwa hiyo tumiti tufanyaje, tuone michakato inaendaje. Joan anasema simu ile ilipokata tu, simu ikaita ni Peter ananipigia simu. Joan anasema niko hapa nakwambia haya ambayo nimepitia katika safari yangu ya maisha. Natamani uyasikie haya kwangu.
Natamani uyasikie. Kuna msichana mwenzangu unasikiliza, sijui uko wapi hapo ulipo, natamani usikie haya. Naweza nikawa sehemu ya kukuambia jambo la kukufundisha kitu katika maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Haya ni maisha halisi ya kweli, ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako. Hii ni No Filter ya Jahazi chini hapa Clouds FM. Asante sana.
Jahazi.